Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuamka salama, tunapumua na tumeliona wingu la leo na mvua ya leo, basi tuseme alhamdulillah kwa uchache tu. Ila kikubwa zaidi ni kama hada yetu, mara nyingi tunakuja kwa ajili ya masomo. Yes, na masomo yetu tunaelekeza juu ya tiba mbalimbali ambazo matatizo yanayomsumbua mwanadamu. Na wiki hii nitabezi sana katika mambo ya mahusiano, tuone jinsi gani tunaweza tukayarekebisha mahusiano yanayoregarega katika nyumba. Mimi ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Three Tanzania, Mfalme wa Miti Tanzania, niite Kapilima. Unaweza kusubscribe hapo YouTube channel hii ya Kapilima Wizard, pia unaweza kunitafuta Ridi Kapilima kwa masomo zaidi kule, lakini Facebook nitafute kama Sile Mitishamba Dr. Kapilima, maarifa yangu pia Khalid Kapilima utanipata. Lakini Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, lakini like nitafute kama Kapilima Wizard, Twitter nitafute kama Kapilima Wizard. 0653868559, 0653868559 utanipata imo, Telegram pamoja na WhatsApp. Na 0763220257, 0763220257 utanipata imo, utanipata WhatsApp na kawaida. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Duka langu linapatikana Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas High School. Ukanipigia simu basi utapata huduma yote. Upo mkoani unahitaji dawa utatumiwa. Unahitaji kisomo huko mbali pia utafanyiwa kisomo hata kama upo nje ya nchi. Kwa wakati huu dawa hatutumi, basi mara nyingi tunawafanyia visomo na tiba za kijadi tukiwa mbalimbali. Sasa leo nitakufundisha kuondoa migogoro au maugomvi ndani ya nyumba, ndani ya ndoa. Unakuta mwanamke na mwanamume hawaelewani, hawapatani, kununiana, kugombana, kila kukicha matatizo, migogoro. Sasa ili uweze kukitengeneza kitu hicho na kiweze kuwa salama kabisa usalimini na mapenzi yatawale kama mara ya kwanza mlipokuwa mnatongozana, unachotakiwa kufanya ni vitu hivi hapa. Basi endana nami mtaalamu wako Dr. Kapilima, King of Three, mfalme wa miti Tanzania. Cha kwanza natakiwa ujue kwa nini mnagombana. Una jini mahaba? Hilo la kwanza natakiwa ufahamu. Kama una jini mahaba, kwa sababu jini mahaba pia analeta migogoro, matatizo ndani ya nyumba, basi anatakiwa atolewe jini mahaba, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Unataka uangalie labda umetupiwa mikosi, minuksi, mabaraa, ndio maana kunakuwa hivyo. Basi unatakiwa upate dawa za kuoga kuondoa nuksi na mikosi. Lakini huendekana labda mmepigwa faraka pasipo nyinyi wenyewe kujua, mmepigwa faraka, yani mfarakano. Basi anatakiwa uondoe huo mfarakano, utukiwe dawa za kuoga, za kuchoma kuondoa mfarakano. Lakini wakati mwingine nyota zinakuwa zinagongana. Nyota zinapogongana basi lazima matukio hayo yatokee. Sasa leo nimekiandaa kitu kidogo tu ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, ambayo unaweza ukajitatulia tatizo hili hapo hapo nyumbani pasipokwenda kwa mtaalamu au mganga. Sasa nimeiandaa dawa hii ambayo inaingia kote kote kwa ajili ya kufanya kazi. Cha kwanza kabisa utatafuta dawa inayoitwa ubani manemane. Ubani manemane. Utatafuta dawa hii inaitwa ubani manemane. Utakwenda kutafuta sukari mawe. Utatafuta dawa inayoitwa sukari mawe. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa mpatanishi. Mpatanishi. Utachukua dawa inayoitwa kiazi cha mlangamia. Utakwenda kuchukua dawa inayoitwa mwinamo, mcheka, mripu na mpendwa. Utachukua dawa inayoitwa itinginya. Utachanganya pale, utachanganya na sukari ya kawaida na unga huu wa kawaida. Utachanganya vitu vyote kwa pamoja, utakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa ajili ya manuizo hayo yanayekusibu nyumbani. Lakini pia utachanganya dawa mchekacheka, mpendwa, mliliwa, lakini mvumo, mwosha fedha, utakuwa unaoga we mwenyewe asubuhi na jioni kwa manuizo ya hayo ambayo unataka kuyaondoa hapo nyumbani. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila jambo lako litakwenda vizuri, kila jambo lako ambalo umelikusudia Mungu ataliweka litakuwa safi kabisa. Ni King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard. Naomba uweze kusubscribe, ulike, comment na kushare, lakini fanya mawasiliano kwa matibabu ya aina mbalimbali, pia kwa upatikanaji wa dawa za jumla na rejareja.
Tunayo dawa ya kiboko ya majini, tunayo dawa kiboko ya wachawi, tunayo dawa inaitwa kago la majini, tunayo dawa inaitwa mafuta ya jaa. Haya yote yana kazi yake katika mwili wake. Basi karibuni dukani kwetu kwa ajili ya kujipatia tiba, lakini pia karibuni ofisini kwetu kwa ajili ya kujipatia tiba. Mungu awabariki sana, tujikinge na korona. Korona bado hipo na itatumaliza. Asanteni sana.